Muungano wa madaktari KMPDU tawi la Kisumu leo, muungano huo unafanya kikao kutoa maagizo kwa madaktari wa Kisumu kuhusiana na tahadhari ya mgomo.
Na madaktari hao wanalalama kuwa serikali ya kaunti ya Kisumu haijatekeleza makubaliano ya mkataba waliotia saini mwaka 2017.
Laura Tieno anaungana nasi hivi sasa kutoka Kisumu. Tueleze Laura, wanasemaje?
Na Mashirima, madaktari wamesema kwamba kufikia leo saa 6 usiku basi wataanza mgomo, manake serikali ya kaunti ya Kisumu haijaweza kutekeleza makubaliano yao ambapo walikuwa wanafaa kuongezwa mshahara wao kwa 300% ambayo ingeona wale madaktari walio katika mafunzo almaarufu interns wakiweza kupokea kitita cha shilingi 200,000 kila mwezi na daktari wa juu kabisa kuweza kupokea takriban shilingi 800,000 kila mwezi, jambo ambalo serikali ama baraza la magavana lilikuwa limesema kwamba si jambo ambalo wanaweza kuhakikisha kwamba madaktari watapokea malipo hayo, manake tayari hali ilivyo ni kwamba tume ya SRC na ile ya CRA ndio inafaa kutoa masharti ya jinsi ambavyo wafanyikazi wa umma wanapaswa kulipwa. Ila leo hii mwenyekiti wa KMPDU tawi la Nyanza Bwana Daktari Kevin Osuri ameweza kusema kwamba pindi tu itimiapo saa 6 usiku leo na dakika 1 basi hawatakuwa wanatoa huduma zao za udaktari hadi pale ambapo serikali ya kaunti itaweza kushughulikia masuala yao. Na pengine tukijaribu tu kukumbuka ni kwamba madaktari wenyewe walienda katika mgomo mwaka 2016 na mgomo wenyewe uliweza kukaa kwa takriban siku 100 na Machi 2017 wakaweza kukubaliana na ati kuweza kupeleka ile mkataba wao ya CBA kotini, na ikakuwa kwamba serikali za kaunti zinafaa kuwalipa madaktari hao, ila kaunti ya Kisumu bado haijatekeleza matakwa hayo, na basi ni jambo la kungoja tu kuona jinsi ambavyo itakuwa, manake Daktari Osuri amesema kwamba wamepokea sasa hivi mwito kutoka afisi ya gavana akiwa pamoja na yule waziri wa masuala ya afya wa kaunti hii. Basi wamesema kwamba wanaenda katika mazungumzo, lakini wenyewe hawaoni iwapo watakuwa na makubaliano, manake wanasema kuwa sharti matakwa yao yatimizwe na huko ni kuongezwa mshahara kwa 300%. Ila daktari mwenyewe pia amesema kuna baadhi ya mambo ambayo wanataka yashughulikiwe, manake madaktari walio katika kaunti nzima ya Kisumu ni madaktari 250 peke yake. Hivyo basi wanasema kwamba ni hali ngumu ya kazi, manake wanalazimishwa kufanya kazi kwa masaa kupita kiasi, na baadhi ya maudhui yaliyokuwa katika mkataba waliotia saini ni kwamba madaktari hawatafanya kazi kwa zaidi ya masaa 40 kwa wiki, ila wanasema kwamba idadi yao ilivyo sasa katika kaunti haiwaruhusu kuweza kupata ile muda ama kuweza kufanya kazi kwa masaa 40 peke yake, maanake wakiondoka hospitalini basi wanaweza kuitwa tena. Na pia wauguzi pia wapo wanangoja ngoja tu, manake siku 60 ambazo waliweza kuambiwa wangoje hadi masala yao ya marupurupu yatazingatiwa yako karibu kuisha, yatakamilika Aprili tarehe 21 hivi. Basi kufikia pale kama madaktari watakuwa hawajashughulikiwa, basi sekta ya afya ya Kisumu itakuwa katika hali mbaya. Ila sasa tunangoja tu na kuona jinsi hali itakavyokuwa kuhusiana na mkutano ambao madaktari wamesema, muungano wa madaktari umesema kwamba unaenda kuketi na serikali ya kaunti ili kujaribu kupata maridhiano na kuona iwapo kufikia kesho kutakuwa na mgomo katika hospitali za umma hapa katika kaunti ya Kisumu. Mashirima.